Ingine ya kufuata.
Hakuna hiyo. Hiyo ni njia ya shetani.
Hiyo sasa, hiyo njia ya setani ndio nataka, sababu nikijaribu kufuata sheria na kuja nimevunja sheria.
Mungu sio kigeugeu.
Hii njia ingine ambayo haina sheria, hiyo ndio nataka, hata iwe ni hiyo ndio nataka, hiyo ndio nataka,
Sasa ni ya shetani, fuata njia ya shetani. Bosi. Sasa hiyo mfuate shetani, shetani hana sheria.
hiyo ndio nataka. Na kama wewe huwezi nionyesha, basi
Na mimi siwezi kukuonesha, maamuzi ni yako.
basi mimi nafanya nini hapa basi?
Hakuna kitu nafanya, ni bure kabisa. Haya, mpe huyo. Haya mzee, salama bwana, mfuate shetani, una haki ya kumfuata shetani.
Ama ni kama anasema anataka usiue wa Qur'ani kama Musa alisema ama.
Huyo atakataki hiyo. Mzee ameamua mfuate shetani ambaye hana sheria.
Ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Mzee, hiyo ni uamuzi wako,
Wewe
mwache tu aongee.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Akajitambulisha wewe, kuumbwa kwako Mungu amejitambulisha.
Ushawahi sikia sheria za Mungu, 10 Commandments zilipatiwa,
Ndio. Yes, usiwe na miungu mingine ila mimi, usiibe, usiue, usizini.
zilipatiwa hizo commandments. Nani alipewa?
Musa
Musa alikuwa anaongoza watu gani?
alikuwa anaongoza wana wa Israeli.
Basi hiyo ndio tu nilikuwa nasema. So tunaongea tunaongea kuhusu Mungu wa huyo Mungu wa Israeli. Hii ndio maandiko yake ama ni sasa
Sasa ndugu yangu, mimi hata unanichanganya mzee.
mimi nachanganya wewe wapi?
Subiri kidogo. Umeniambia Ibrahimu, nikakueleza. Umerudi ukasema aliyepewa sheria ni Musa.
Mimi nataka
Wana wa Israeli wamezaliwa na Yakobo watoto 12.
wewe unafuata Mungu wa wale walipewa sheria ama mwingine?
Subiri. Mimi sifuati Mungu ya yeyote, nafuata Mungu aliyeumba mbingu na ardhi.
Na huyo sheria zake ni gani?
Sifuati Mungu ya Wakikuyu.
Unajua sheria zake?
Sheria zake zinasema usiwe na miungu mingine ila mimi. La ilaha. Na ndio kitu Waislamu wanaishi ndani. Na hii ndio kauli waliopewa mitume yote. Hata baba yetu Adam alipewa la ilaha. Hakuna kilichozaliwa, hakuna kilichomoja.
Mungu
Nisikize mzee, nisikize.
alikuwa anaongea na Moses.
Sikiza mzee wangu. Hata Mungu aliongea na Adam.
Sawa.
Akamuuliza Adam, si nimekwambia usile ile mti? Mungu aliongea na Adam moja kwa moja, au nimekosea?
Hiyo.
Akamuuliza ni nani aliyekwambia ule mti nimefanyaje?
Na hapo nilikuuliza na ukasema
Sasa mimi nakuuliza, tufuate Mungu aliyemuumba Adam au tufuate Mungu ambaye unataka wewe tumfuate?
kitu ya kwanza nilikuuliza Mungu alikuwa anaongea na Adam ukasema hapana. Sasa mambo tutoke kwanza, wacha tu
Sikusema hapana. Subiri mzee, mzee, mimi najua Kiswahili hata kama ngoja nisikize.
Mungu alisimamia
Nilikwambia hakuna mtu aliyeonana na Mungu, lakini kuongea watu wengi wameongea na Mungu.
Mungu aliongea na Adam.
Lakini nilichokukataza ni kufanyaje?
Aliongea na Adam.
Subiri, nilichokukataza ni Mungu kuonana, kuona, lakini kuongea Mungu ameongea na watu, na ndio kizungumza.
Okay, kuonana basi. Mungu aliongea na Adam.
Ndio
Kutoka hapo aliongea na nani mwingine?
aliongea na wengi tu, mitume maelfu.
Hata Kaini aliongea na alikuwa muuaji, aliongea na yeye.
Ndio.
Kutoka hapo mpaka akakuja kwa Abraham.
Ndio.
Kutoka hapo akakuja kwa Moses.
Akaongea na kina Noa na kina wengine.
Na akakuja akajitambulisha, akajitambulisha akasema msifanye hivi na hivi na hivi, juu hivi ndivyo wao watu wanafanya, sababu mimi ndio Mungu wetu. Alikuwa anaambia nani? Alikuwa Musa alikuwa anaongoza watu gani?
Anaambia Musa, wana wa Israeli.
Basi mimi nataka kujua kuhusu Mungu.
Sasa wewe, kwa hivyo wewe unafuata Mungu wa wana wa Israeli.
Ndio huyo ndio nataka kujua. Nionyeshe njia ya kufuata huyo.
Subiri mzee wangu,
Kama huwezi nionyeshe njia ya kufuata huyo, basi we are doing nothing here. Hakuna kitu tunafanya hapa.
ni bure kabisa.
Ni kule kabisa. Hakuna kitu tunafanya hapa.
Kwa hivyo ndugu yangu,
Wewe nionyeshe njia ya kufuata Mungu.
mimi sawa. Musa ni katika Waisraeli, wana wa Israeli.
Lakini kulikuwa na Mungu hapo, kulikuwa na Mungu.
Nisikize basi, nisikize.
Yeah.
Kwa hivyo Mungu wewe unayetaka kumfuata ni ule wa wana wa Israeli.
Yule Musa yule aliongea na Musa.
Subiri, nielewe mimi.
Yeah.
Unataka kufuata Mungu
Ambaye aliongea na Musa.
aliongea na Musa.
Yeah.
Hutaki Mungu aliongea na Abrahamu.
Well, hiyo ni historia, hiyo wacha iwe historia.
Wacha hiyo iwe historia.
Inna lillahi.
Tukuja mpaka hapa kwa Musa.
Kazi ya dawa ni ngumu.
Kwa hivyo nionyeshe,
Yaani wewe unataka Mungu ambaye amekuja, Mungu mpya amekuja na wana wa Israeli, Mungu yule aliyeumba Adam akamuumba Noa, wewe hutaki.
tuache kwanza tuache historia. Sababu tukienda
Hiyo haiwezi. Hata ya Musa ni historia.
historia itakuwa ndefu.
Kwani Musa yuko?
Itakuwa ndefu. Basi nionyeshe kufuata huyo Mungu, njia zake, hizo sheria zake ndio nataka kujua.
Usiwe na miungu mingine ila Mungu.
Hizo sasa nifunze hiyo, acha kunifunza hii ingine yoyote. Nifunze hizo sheria sasa.
Wewe mzee, sisi tunajivunia wallahi.
Yeah. Hizo sheria
Muislamu ndo peke yake ambaye ana Mungu wa kweli, Mungu asiyekuwa na ubaguzi.
mimi nataka kujua hizo sheria kama Daudi alisema hizo sheria
Nielewe mzee wangu, Daudi hakuwa na sheria.
ana meditate day and night. Hizo ndizo nataka kumeditate day and night. Usiue, kama natembea hapa ni usiue, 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 usiue. Kama ni amesema kitu kingine ndio sasa naenda kama na meditate. Hiyo ndio nataka.
Mungu alisema usiue na pia akasema uwe. Unasemaje?
Sasa huyo ndio Mungu nataka ambaye anaweza sema.
Haya, mpe huyo 21 22 Torati, alafu tumpe Yusufu.
Ambaye anaweza sema usiue huyu, uwa huyu.
Haya, mpe uwa huyu. Na hiyo unashika.
Yeah. Na kueleza ni kwa nini uwe huyu, sababu kulingana na sheria zangu amezivuja.
Mtu akikutikana, watu ambaye wanafanya kazi siku ya Sabato walitolewa hukumu wa uwawe kulingana na Musa.
Oh, kuja
Mzinifu mwenye alikuwa na zini alikuwa na uwawa. Mtu ambaye analala na mwanaume kama vile unalala na mwanamke, hukumu yake auawe. Kitu ambaye leo makanisani kinafanyika, unajua, na mabishop na nini, unajua eh?
Hiyo yote najua.
Kitu ambacho kinafanyika. Akasema mtu ambaye ametenda dhambi mpasaye kuuawa akauawa, naye akasulubiwa. Hizi zote ni sheria za Mungu.
Hiyo yote najua. Hakuna kitu sijui.
Sasa kama hujui unaniuliza nini? Mpe Yusufu.
Sasa ndio mimi nataka kuenda mpaka pale Mungu alifika akaondoa hizo sheria na
Hakuna mahali Mungu aliondoa sheria za Mungu, haziondoki katu. Hata Yesu alipokuja alisema amin amin, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka mpaka zote zitimie. Dunia na mbingu zitaondoka, lakini sheria ya Mungu hata moja haiwezi kuondoka.
Okay, tuseme basi Kiswahili maybe ndio shida kwa, lakini sheria kwanza akaweka hoja.
Sheria ziko na zitadumu. Manabii wote waliokuja mpaka Nabii Muhammad alitilia nguvu sheria za Mungu.
Sasa huyo Mungu kwanza aliweka sheria kando kwanza na akaonyesha njia ingine ya kufuata.
Hakuna hiyo ni njia ya shetani.
Hiyo sasa, hiyo njia ya shetani ndio nataka.
Mungu sio kigeugeu.
Sababu nikijaribu kufuata sheria na kuja nimefuja sheria. Hii njia ingine ambayo haina sheria, hiyo ndio nataka, hata iwe ni shetani.
Sasa ni ya shetani, fuata njia ya shetani.
Hiyo ndio nataka. Si hiyo ndio nataka.
Osi. Sasa hiyo mfuate shetani, shetani ana sheria.
Hiyo ndio nataka. Na kama wewe huwezi nionyesha, basi
Na mimi siwezi kukuonesha, maamuzi ni yako.
mimi nafanya nini hapa basi?
Hakuna kitu nafanya, ni bure kabisa. Haya, mpe huyo. Haya mzee, salama bwana, mfuate shetani, una haki ya kumfuata shetani.
Ama ni kama anasema anataka usiue wa Qur'ani kama Musa alisema ama
Huyo atakataki hiyo.
Sheria kwanza.
Mzee ameamua mfuate shetani ambaye hana sheria.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Mzee, hiyo ni uamuzi wako. Mwache tu aongee, mwache aongee, alafu nitampa aya.
Wewe unaweza nipatia sheria nifuate?
Mimi sina sheria naweza kukupatia.
Hapana, ama tuseme nini? Tuseme mtu yote anipatie sheria zake nifuate. Alafu akuja niambie sasa, wachana kwanza na sheria, ndio mimi sasa huyo. Shika mkono yangu sasa nifuate. Yule alifanya hivyo ndio huyo mtu, aiwe ni shetani ama ni nani, huyo ndiye nataka.
Mzee,
Ya, sababu nikijaribu kufuata sheria
hiyo akili huna, mpe huyu basi nizungumze na maandiko. Qur'ani sura ya pili aya 256, alafu nipigie kwa Biblia Mathayo 5:17 mpaka 20.
mimi nataka yule sasa anakuja alifika
256.
Inasemaje?
Inasema 256 kitabu cha Qur'ani 256.
Ndio. Ndio.
Hakuna kulazimisha katika dini. Hakuna kulazimisha.
Nenda 57.
157. Haya, 157.
2 257.
Inasema Mwenyezi Mungu ni mlinzi wa wale walioamini,
Mwenyezi Mungu ni mlinzi wa wale walioamini, huwatoa katika giza na kuwaingiza katika mwangaza.
huwatoa katika giza na kuwaingiza katika mwangaza. Lakini waliokufuru walinzi wao ni mashetani, huwatoa katika mwangaza na kuwaingiza katika giza.
Waliyekufuru walinzi wao mashetani, huwatoa
Hao ndio watu wa motoni, humo watakaa milele.
ndiyo watakaa humo. Qurani 4:47, alafu tuingie kwa Biblia Sura Nisa.
4:47 Qur'an inasema bismillahir rahmanir rahim, enyi mliopewa kitabu, aminini yaliyoteremshwa yanasadikisha yale yaliyokuwa nanyi
Ndiyo Enyi mliopewa kitabu aminini. Ni lazima muiamini hii Qurani iliyoteremshwa kuja kusadikisha aliyokuwa na nyinyi, Taurati, Zaburi, Injili huko mbele
kabla hatujazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni,
Kabla hatujazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni,
au kabla ya kuwalaani kama
au kabla ya kuwalani kama
tulivyolaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi.
watu waliolaaniwa waliharibu utukufu wa Jumamosi na sheria za Mwenyezi Mungu.
Na amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa, lazima, lazima, lazima.
Kuna tafadhali hapa lazima. Sheria za Mungu ni nini? 5:17 kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo inasemaje?
5:17 kitabu cha Mathayo inasema msidhani ya kuwa alikuja kuitangua Torati au manabii, la, si kuja kutangua bali kutimiliza.
Inasemaje? Torati au manabii. Endelea. Bali Yesu alikuja kuwafahamu sheria za Mungu alizopewa Musa, usiwe na miungu mwingine ila mimi. Sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Hizo ndio sheria walizopewa wana wa Israeli. Hakuna Mungu watatu, hakuna Mungu sijui wa nane, hakuna eti binadamu anaweza kuzaliwa awe Mungu. Alisema sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Maneno aliyozungumza Musa katika 6:4 kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sio mada yetu. Twende mwalimu wangu.
Anasema anataka maiki.
Wacha isomwe mzee maandiko.
Aya inasema sikia Israeli.
Ndio. Usiende huko, nenda tuka ile ulikuwa unasoma saa 5.
5:17
Hapo ndio hoja yetu iko. Hiyo nilikuwa na nukuu by the way.
kitabu cha Mathayo. Aya inasema hivi, inasema kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Mpaka mpe sasa.
Mimi niko na swali kwako.
Usiwe na swali, nataka kurudisha katika amri. Mpe tu, mpe huyo tena.
Swali yangu ni hii.
18:18 Luka au 19.
Wakati Qur'an imeongeza ngoja
Subiri mzee, mimi nataka kwenda kwa sheria tu. Sitakwenda unapotaka we, mpe kwanza usikie sheria. Sheria ni lazima zifuatwe. Wazijua amri, wazijua sheria. Sikiza.
18 10.
18 Luka.
Haya inasema hivi kitabu cha 18:18.
Unajua huyo anakuja kwa mgongo ya nyuma, anataka aseme Yesu ndio Mungu aliyekuja kuambia acheni sheria mnifuate. Ndio anakokwenda huyo. Nishamuonea 18. Sasa ngoja nimpige kwa Yesu na fimbo ya chuma. Maandiko sio fimbo chuma chuma, maandiko yale. Twende.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema,
Tena mtu mmoja mkubwa alimuuliza Bwana Yesu akisema, Mwalimu mwema,
Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate urithi uzima wa milele?
nifanye nini ili nipate kurithi ufalme wa milele?
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Yesu akamjibu, mbona unaniita wewe mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiyo Mungu.
Wazijua amri:
Akamuuliza Yesu, wazijua amri, sheria za Mungu?
usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba. Hizo sheria Yesu akamtajia. Huyu anakuja anasema mwalimu mwema, anamwambia Yesu. Yesu akamwambia, mbona uniita mwema? Hakuna aliye mwema isipokuwa mmoja, naye ni Mungu. Akamuuliza, ili urithi wa ufalme wa mbinguni wazijua sheria? Usiue, usiibe, usizini, usishuhudie uongo. Mpe huyo.
nikuulize swali. Unajua sheria mara ngapi? Unajua sheria mara ngapi wewe?
Mara mbili, sheria ya Uhuru Kenyatta na sheria ya Mungu.
Wewe si ulizaliwa? Baba yako alikupatia sheria? Baba yako
Baba yangu angekuwa na sheria wapi? Si angefungwa na chifu?
hakuna
Hakuna sheria hata moja alinipatia.
hata hakukuambia uende kanisa.
Hata moja. Hana hiyo amri.
Hakukuogosha kwenda hata wapi ama wapi. Kwa hivyo sheria unajua mbili.
Sheria ya Uhuru Kenyatta, ukiiba kamiti, ukiua kamiti, ukifanya corruption industrial area. Hiyo ndo najua. Na ingine ya Mungu, usizini, ukizini upigwe mawe wawe, usiibe, ukiiba ukatwe mkono, usinyang'anye, ukinyang'anya utapelekwa mahakamani.
Nikuulize, leo umekula breakfast?
Eh?
Umekula breakfast?
Sijakula breakfast wala lunch.
Na lunch? Na lunch?
Lunch hata sijakula.
Kuna mtu amekula breakfast hapa ama lunch?
Jamani, kuna mtu mimi sijakula breakfast.
Ama jana basi ulikula?
Jana nilikula jioni ya saa.
Nani alikwambia ukule?
Eh?
Ulitumia sheria gani ndio ukule?
Sheria ya Mungu.
Gani hiyo?
Siku nilizaliwa na mama yangu nilijua mahali matiti iko na sijajua hata kuongea wala kusema. Nikanyonya. Kwa hivyo nikajua kula ni muhimu. Wakulu washrabu.
Lakini hiyo sheria
Hakuna mtu alinipa sheria. Jamani, kuna mtu anafundishanga mtoto kula akizaliwa? Anajua sheria nani? Mtoto akizaliwa tu akibebwa tu anajua matiti ya mama yake iko hapa, na hajui kuona, hajui kusema, akajua kunyonya. Hakufundishwa. Jamani, wewe una watoto?
na hiyo ndio mimi nauliza.
Wewe una watoto?
Ngoja, hiyo sheria imejiandika wapi?
Eh? Imejiandika kwa Mungu.
Kwa mwili wako.
Ha? Tena na Mungu anasema wakulu washrabu.
Ja imejiandika wapi?
Mzee wangu, si Mungu ndiye aliyesema wakulu washrabu? Sheria ya Mungu, kuleni na mkunywe.
Mimi ndio nakuuliza, unajua sheria ngapi?
Eh?
Kuna sheria basi mimi najua nyingi.
Nikakwambia najua sheria ngapi? Subiri. Sheria ni ngapi?
Kuna sheria hata ya tumbo wako.
Subiri.
Kuna sheria iko kwa tumbo
Mzee wangu, unanichanganya. Hiyo sheria ya kusikia njaa ni sheria ya nani?
ya mwili wangu. Iko kwa basi iko wapi?
Haiwezi kuwa. Kwani kuna watu
Basi kwa nini hii mawe haikuli basi?
Eh? Wewe unajuaje mawe haikuli?
Kwa nini hii mawe haikuli?
Kwa hiyo hii ni lami si mawe, hii ni lami
Hii rami kwa nini haikuli basi?
wa China ndio wameweka.
Kwa sababu hakuna sheria ambayo kuna sheria kwa wewe.
Lakini mawe inakula. Mzee unataka kule, mzee mzima na kuheshimu. Na kuona uko karibu miaka 58.
Ndio kama Mkristo najua sheria,
Subiri mzee. Mzee, sheria ya njaa ni sheria ya Mungu. Sheria ya kukula ni sheria ya Mungu. Sheria ya kufa ni sheria ya Mungu. Hiyo ni sheria zote za Mungu.
kuna sheria ya Mungu, kuna sheria ya Mungu imeandikwa, kuna ingine iko kwa tu.
Anasema, nisikize mimi. Hata ndio akasema wa min ayati, katika alama zake za kuonesha uweza wa Mwenyezi Mungu ni kule kubadilisha usiku na mchana, kushiba na kusikia njaa.
Nimekuuliza
Ile kusikia njaa ni sheria ya Mungu, ni maumbile, ni sheria ya Mungu.
na imeandikwa wapi?
Eh?
Imeandikwa kwa kichwa ama kwa Mungu yeye mwenyewe
Imeandikwa kwa Mungu huko katika Lauhul Mahfudh.
ama kwa tumbo ama
Eh? Imeandikwa katika vitabu vya Mungu.
basi kama iko kama hii sheria iko hapa, kwa nini sisikii kwa tumbo?
Eh?
Kwa nini sisikii kwa tumbo?
Ati sheria usiku kwa tumbo. Kwani ukisikia njaa si njaa, sheria sio sheria ya Mungu?
Ile nasikia ni njaa. No, kuna sheria iko kwa njaa, kwa tu.
Mzee wangu.
Ndio mimi nakuuliza, unajua sheria ngapi?
Nimekwambia sheria mbili.
Sheria hizi itaotolewa
Huyu mzee ni mkora.
hata moja.
Ni mzee mzima lakini ni mkora. Sababu gani?
Lakini
Ameniuliza najua sheria ngapi? Sheria ni mbili tu.
wewe unajua mbili.
Ngoja. Sheria ya kwanza ni ya Mungu, na hiyo ndio sheria ya kweli. Sheria ya pili ni ya Uhuru Kenyatta.
But mimi
Maana tumewekewa, subiri, nielewe basi.
najua sheria.
Nielewe, nielewe.
Na mimi najua sheria mingi.
Nielewe rafiki yangu.
Sijui sheria moja.
Wewe kujua sheria hiyo ndio mbili.
Najua mingi.
Tumeniuliza sheria ni ngapi, nikakwambia mbili, ya wanadamu na ya Mungu.
Unaona? Ndio mimi nauliza, bado tuko njia moja ama tusatofautiana?
Hatushatofautiana.
Basi sheria ni ngapi?
Sheria ni mbili.
Na kwa nini nakula kama hiyo sio sheria?
Kwa sababu ni sheria ya Mungu ukule. Ni sheria ya Mungu ukule.
Hiyo sheria ya Mungu ni kule imejiandika wapi?
Imejiandika kwa vitabu.
Kwa tumbo.
Haijajaribu.
Wapi? Soma.
Si imesema mkule? Ama haijasema ukule? Mpe huyo akatengeneza samaki na mkate.
Hata ikisema ni kule, nini inaniambia ni kule?
Sheria ya Mungu haijajiandika kwa tumbo.
So imejiandika wapi? Sasa imejiandika wapi?
Hebu nikuulize hivi, hebu nikuulize, ukipotea akili ukiwa unconscious, ukisikia njaa unaweza kujua unasikia njaa?
Kipotea nini?
Ukipotea fahamu.
Fahamu hakuna. Mungu aliumba mtu Mungu aliumba mtu na ufahamu.
Nakuuliza hivi, ukipotea, subiri nikueleze. Kwani hakuna watu wanakuanga unconscious?
Wanakuanga.
Anasikianga njaa?
Hata hapo tukirudi nyuma kidogo.
Subiri mzee, wacha kurudi nyuma.
Wacha turudi nyuma.
Haueleweki wewe uko wapi, ni mdabdabina baina dhalik.
Sieleweki kwa nini? Kama
Wewe hata mtoto wa nasari akiletwe hapa hawezi kukuelewa, hujulikani kwa. Unaniuliza sheria ni ngapi?
ngoja nikuulize swali lingine.
Usiniulize swali lingine, sitachukua swali lingine.
Ulisema niko na roho ndani yangu. Ya?
Ni mimi au maandiko?
Ni kweli?
Ni mimi au maandiko inasema?
Ya? Kwa nini sina consciousness ya roho yangu?
Subiri mkuulize, ni mimi au ni maandiko?
Kwa nini sina hiyo consciousness ya my spirit?
Una consciousness yako, kwani wewe hujakaa, wewe hujawahi kaa mahali pamoja ukawa unajisemesha?
Spirit. Hiyo spirit, niko na consciousness ya my spirit.
Yes.
Siko nayo.
Kwani basi wewe hauko duniani.
Siko nayo.
Wewe hauko duniani.
Mimi niko na consciousness ya hii mwili peke yake. Ile iko ndani siko conscious nayo, na ndio mwingine aliniuliza akili unaiona? Siko conscious ati niko na akili, although it's there. So kwa Mungu pia it's only a matter of consciousness. Kujua Mungu yu, the consciousness ya kujua Mungu yu. That's all. Ni kweli ama sio kweli?
Anakusikiza tu.
So ndio nimekuuliza, unajua ndio mimi nakuuliza, unajua sheria ngapi?
Unajua tangu umekuja hapa. Haya, mpe huyo.
Na tena sababu pia kwanza, na nataka
Nimalize nao. Qur'ani Suratul Hajj aya. Suratul Hajj, mwalimu wangu funua. Funua Suratul Hajj kwanza.
ukinijibu unijibu
Unajua huyu jamaa amekuja kwanza amejifanya atheist, akasema hakuna Mungu, mambo ya Mungu hajui. Alipoona tumemkabakaba akaanza kutueleza katika Mungu gani, tukamuonesha Mungu aliyeumba. Ah, huyu Mungu ni wa Kikuyu ama ni wa watu gani? Akataka kuwapeleka Mungu wa wana wa Israeli. Hivyo hivyo. Sasa hii unamuonesha anaruka na hajatoa andiko hata moja.
hadi.
Hajatoa andiko hata moja. Lakini yeye anauliza ukimpa andiko hata Qur'an sura 22 aya ngapi? Aya 8 inasemaje? Aya 8.
22:8 inasema na katika watu wako wanaojadiliana juu ya Mwenyezi Mungu
Na katika watu wanaojadiliana juu ya Mwenyezi Mungu
bila elimu wala mwongozo wa kitabu.
wala hawana, huyu hana elimu wala hana mwongozo wa kitabu, hajatoa aya hata moja. Hakuna aya mmesikia kitu aya? Anauliza tu maswali, nikimpa aya sasa yeye anataka kujadili juu ya Mwenyezi Mungu kwanza. Hebu rudia tena, inasemaje?
Inasema na katika watu
Na katika watu kama mzee wangu wako wanataka kujadiliana juu ya Mwenyezi Mungu, kwanza yeye hana elimu juu ya Mwenyezi Mungu wala muongozo.
wako wanaojadiliana juu ya Mwenyezi Mungu bila elimu wala mwongozo.
Ukitaka kuwa na elimu, Mwenyezi Mungu anasema shahidallahu annahu la ilaha illa hu wal malaikati wa ulul ilm. Sababu huwezi jadiliana juu ya Mwenyezi Mungu na huna elimu juu ya Mwenyezi Mungu, utamjuaje? Kwanza pata elimu ya kumjua yupo Mungu na Mungu yuko kivipi. Amekuonesha katika ishara zake, ameumba upepo usiku, mchana, kukimbia kwako, kusikia njaa, ni kukuonesha Mungu yuko. Maliza mwalimu.
Inasema wala kitabu chenye nuru, wageuzao shingo zao ili kuwapoteza watu katika njia.
Hawana elimu wala kitabu chenye nuru, wanageuza shingo zao ili kutaka kuwapoteza watu katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Watapata fedheha duniani,
Watafedheheka maisha tudhanka duniani,
watamwonyesha kila mmoja wao katika wao siku ya Kiyama
na kila siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakwenda kuwasimamisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
adhabu ya kuunguza.
Wayaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Mwenyezi Mungu atakupeleka motoni tena na kuburuza na kisogo na uso, miguu imeshikwa na malaika, unaburuzwa chini ukipelekwa motoni. Because you want to argue about God, huna aya, huna chochote. Sasa hatuwezi kwenda namna hii. Hapa tumekuja na vitabu viwili, Qur'ani na Biblia, ambayo wengi ni Wakristo na Waislamu. Tunajadili, ukitaka point yako argue from the scripture. Mpe Joseph. Au Joseph nimekosea, huenda nimekosea, nimeuse some harsh words.
Hapana.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.